Ko kimenye yuto ireyu lekit yu atorok ko kakimite barabarani kikokwaman matakeyoiwech. Ko nguno ko ma kakisome keyoiwech, ako melen kakisome, kakimoche keyoiwech. It is a demand. Amun ngap it is our right keyoiwech oret kuyo kiyoe ortinwek chun tugul. Kuyeu ko cham kenyokeibe ng'ung'unyek en ireyu ak ipkeyae ortinwek alak amakiyoiwech nito en irani. Ko katoku raini kele kaikai keng'et kemwaiten kokas Kenya mzima konai kole mito biik chenyolildos chemomondoi. Orani rani ko kikakiyai en kenyisiek 20 chekokosirto, ko kikiyai keyat kabisa koetu atorok ketekyi maram atorok koteb orani kong'ete yoe kenyokeyoe kityongon kebire kiraka. As ko nguno ko kong'ete oin tugul korobon matakoyai chi orani rani. Ko kemoche kenai kele kibo ng'o achek ka makibo serikalini ngeyoti ortinwek en emetab Kenya tugul ko ka makimite Kenya. Ko kwa hivyo kimoche kakimwa kele kimoche keyoiwech orani. Yeah. Kiswahili. Okay. Sisi tuko hapa leo tumefanya maandamano kuonesha Kenya kuwa kuna watu ambaye bado wako gizani, hawatoki, manake barabara yao ni mbaya. Sasa imechukua muda mrefu tangu ilivyotengenezwa barabara hii. Ilichimbwa karibu mwaka 20 iliyopita, na wakati wa kufanya marekebisho huwa wanafanya marekebisho kidogo, wakisema lori 40 kumwaga mchanga wanamwaga 20 ama 10. Sasa njia yote ikawa inaharibika.
Ndio.
So sasa sisi tuko na imani kusema hii barabara yetu itafanywa. Tunataka Kenya mzima ijue kuna watu ambaye hawana njia. Tunateseka kabisa, na tusipotengenezewa barabara basi pengine tutaandamana mpaka Nairobi.
Kazi zenu zimeathirika vipi kufuatia
Kazi ambayo tunafanya hapa ni kulima, kuna mboga, kuna matunda, kuna mayai ambaye tungetaka kuchukua kwa soko, lakini barabara ni mbaya. Tena ikiwa kuna mtu ambaye anaweza pengine amekuwa mgonjwa, sasa sisi tunahangaika kabisa. Tukiitisha gari kuja kuchukua, wanasema barabara mbaya, hawezi kuja. Sasa tunabeba mtu mpaka Lamu
Kwa gunia.
Kwa gunia. So sasa sisi tumeathirika sana, ndio tunasema hii barabara itengenezwe ili tusaidike.
Namna hiyo.
En kainenyu ko Joan Kosgei. Kong'ete keyoiwech barabaret, kebotu barabaret nekikararan ye kiyoe rural. Ko kikinyokebolu tuguk chekikakere rural ko kikororon ochei akinde nowech ng'ung'unyek. Mamondoi eng orani kotko mamondoi sikiriet. Ko kitinye shida ochei. Kwa hii njia tuko na shida mingi sana, kwa sababu hii njia inakujwa kulimwa kila mara na hakuna kitu nawekwa.
Ndio.
Nini si mzuri, wanachotea sisi mchanga ili na nini, hakuna hata mtoto kidogo kupitia hii njia. Tuko na shida mingi na tuko na viongozi na wanaongoza tu kidogo, wanakata kidogo. Sisi tuko shida mpaka hapo.
Kijana mwingine. Kijana.
Wapi kijana?
Kijana.
Wapi kijana aongee?
Levi nayo.
Naanza na majina.
Anza na majina, tueleze ni barabara gani na mko hapa kwa nini?
Oh.
Yobuch ichome yobuch
Kwa majina naitwa Dennis Kemboi. Tumekuwa na shida ya hii barabara kutoka Sinonin mpaka junction ya Kiptoltolo ielekea Arama. Na hii barabara mwisho ikitengenezwa ilikuwa miaka 3 zilizopita.
Ama 20, 30.
So na hii barabara ni ya Kera, I mean. Na Kera huwa wanafanya barabara through area MP ambapo ni Honorable Moses Lesonet. Na Lesonet hatujaona akitu represent parliament kwa sababu tulimchagua as a representative ya Eldamaravine constituency. So kazi yake tu ni kukaa kama backbencher huko nyuma kwa parliament akinyamaza tu na kulala. Sisi wakulima tunaumia, tunatoa maragwe saizi kwa shamba lakini njia haipitiki. Hadi tunatumia mapunda kubebea hizi mamizigo ifike nyumbani.
Hata punda inakwama.
Haya, wamama wenye wanataka kujifungua huwa tunabeba na magunia juu barabara ni mbovu, haipitiki. Na especially saa hii ni msimu wa mvua kubwa. So tungemusi hata hatuwezi kumsihi. Namuuliza leo Honorable Moses Lesonet kazi yake kama MP ni nini? Ni kama alienda akasahau majukumu zake as an area MP. So kitu ingine tena, kuna area MCA wetu inatakikana at least asukume vitu zingine juu hatuwezi mfikia. Niendo ako suppose asukume maneno ya mashinani mfikie area MP, ndo at least area MP ashikane na national government wafanye hizi barabara za Kera.
Ndio.
So wameenda wamenyamaza tu hivyo.
Tuongee kale.
Eh? Kale.
Baiket.
Kale ni ngumu. Kale. Kale. Eh?
Jaribu kidogo. Timix na Kiswahili.
Kikale.
Ole noya kobune.
So kainutik chuk kekurenon Dennis Kiprop Kemboi. Kitinye shida nebo barabarani, ako barabarani kobo Kera. Suppose ko chito ne responsible koyoiwech barabarani ko area MP ambapo ni Moses Lesonet. So ako toretigei ak area MCA Lawi. Lakini kikosisyo bicho, kikilewen lakini kikoba ot kosisyo kabisa, mamach kotoretech eng ortinwechu. Ako ongen kole chego chesere kobunu areaishek chuchok. Haya, ngemoche keib akot piasinik chebunu forest huko Maasai ama Arama forest, ko makitinye ortinwek chekoron chekiiben koit soko. Sasa inyoche ile kaisakan tuguk eng mbar iman ai kosikyi kokoronitu, lakini oret neiben koit soko komami. So ko shida ini kityeme ketatuan ako kakibwa raini barabara kele kaikai keker at least sikokaswech bichu rirechwechu.
Amele kisome kikilewen bichu koyoiwech kasi. Ki mokorek chwak, lakini kikotuptochech batai eng elemi. So choe atinye choe kityo, matinye chechang.
Kakimoche choe kakile.
Sawa. Mama.
Kaing'alal.
Kwa majina naitwa Caroline. Tumekuja hapa kwa barabara sio kimakusudi, lakini tumekuja tukiwa na sababu. Lengo hasa tunataka tutengenezewe barabara. Tumekuwa na viongozi, yes. Tumewapea kura zetu, yes, but tuliwajengea utajiri. Hakuna kazi wametusaidia. Barabara yetu ni hii, ni shamba. Tuanze tu tupande ndizi tuuze hapa tukule. Kwa maana hata tukipanda yetu kwa mashamba hayafiki sokoni. Tumekuwa tukikula nyumbani. Sasa tunauliza viongozi, jameni muko wapi? Wamekuwa wamekuja hapa kututest akili. Wanatutengenezea kidogo, tunawekewa mchanga kwa barabara. Ni mchanga, si maram, ni mchanga. Tunataka maram. La sivyo hata watuwekee lami. Lakini kabla watuwekee lami, watuwekee maram ya maana. Sio maram matope, barabara ikuwe uji kama hii hapa sasa. Viongozi mko wapi? Tuambiwe ni nani ako kwa sababu ya kujenga barabara ni nani? Je, tutapata MCA? Je, ni MP ama ni governor? Wako wapi? Wajioneshe hapa. Watapotea hapa, watafika hapa 2022 campaign. Of which hatutafanya. Kama campaign yao watatukujia 2022 ya kuwapandisha cheo, tumekataa. Hii barabara yetu tulitengeneza juzi juzi tu kimakusudi ili ya kutudanganya. Ni vijana wetu wamekuwa wakifanya barabara. Of which ni vijana wa shule. Ni hao wamekuwa wakikuja kufanya repair barabara. Na viongozi wako wapi? Pesa ya hii barabara zinaenda wapi? KeRRA wanakula hiyo pesa now and then. Hakuna kitu wanatufanyia. So wajitokeze. Tumekuja barabara hasa kimakusudi. Na hatuombi, tunasisitiza tutengenezewe barabara. Na hapa hii maandamano ni ya kwanza. Hatujakuja bado. Hatujakuja bado. Hii ni warm up. Tutakuja sasa ile maandamano. Hii ni rehearsal. Tunajifunza barabara. Sisi ni watu wa reserve. Hatujawahi fanyanga maandamano. Tuko rehearsal. Tusipotengenezewa barabara, tutakuja sasa ile maandamano. Ile maandamano sasa. Viongozi wajitokeze. Wasitudanganye macho. Tunataka kazi. Ni hayo tu.
Kale, unaweza ambia?
Okay. Kakibwa barabarani ra ketinye ng'oliondo agenge. Kimoche kesokonwech oret. Makibwa kesom, ako kakibwa kemwa. Kimoche kesokonwech oret. Makomi kiy netoretech barabarani nyone. Kokelechech akot mi corona. Koko ndatakisich raini chito teke corona komechini oret. Tun kesuten guniet akoi keit Robin. Komamei. Kibeku eng oret tugul sasa ngomong'u kandoik akochobwech oret. Mako kila siku siko kakoeku neranik chok chekabakach kasisiek chwak ako nyokoyai repair oret nekanyekendewech ng'ung'unyande ne ng'ung'unyat koek musariande kityongon. Kokatoretech ne? Kaikai kobet komakitoretech akenyalil Kipsis kosir keberberech konyan. Choe kityo.
Kile kurenen ng'o mama?
Kikurenon Caroline Rotich.
Caroline ng'o? Imyano?
Ami Kenya. Ako mamong'u anyun.
Tomo akose anyun besiat. Itinye simet? 07.
Okay, kwa majina naitwa Chris Bet. Mi ni mkazi wa hapa. Tumeteseka kwa muda mrefu sana. Sisi kama vijana tumejiunga kwa groups, tukakaa hapa, tumesema tutoe kitu kidogo kidogo, tukakomboa lori, tukakuja tukaweka maram kwa barabara. Siku kidogo malori inakuja inapita hapa ikipeleka mawe kwingine, inatuharibia njia tena, hawatutengenezei. Sisi tumeteseka kwa miaka mingi sana. Mimi kwanza tangu sijui nizaliwe sijaiona barabara kama imekuwa smooth. Barabara zingine zinatengenezwa kila siku na bado wanarudia kutengeneza hizo mabarabara zingine. Hii tukikuja tukiwauliza wanasema sijui ni county government, kidogo national government. Sasa mpaka lini tutaambiwa ukweli? Na ni lini tutatengenezewa barabara? Tumechoka.
Okay, en kainaik chu kekurenon Chris Bett, ako a meng'indetab koroni. En kenyisiek chechang nekimwoe iman ko kikenyalil achek. Kiketebi sikesome kechobwech oret, kebwa kenyokeberberenech ng'ung'unyek kidogo keisto. Kebwa kidogo kecherugei vijana wenyewe kele kimoche kechop oret. Kecheru rabisiek chok, kecheru ne kende mwaita karisiek, kesom boisiek karisiek. Kenyokechop oret. Kidogo kobwa lorisiek chebendi koibe ng'ung'unyek olda age kotiech oret nekanyone kora konyeren. Keng'etu kokakieku buch kora, mami kiy makibendi tai. Mito amitwogik eng mbarenik, mito ne mami komanda town koba soko. Wamama wanateseka, vijana tunateseka, tunataka haki yetu. Na si ati tunaomba, tunataka haki yetu.
Kwa mwingine nani? Ongea. Wewe anaongea huyu jamaa wa Nduthi. Wa Nduthi?
Ongea kwa niaba. Ng'alal kwa niaba nebo motorbike.
Boda.
Unaangusha wamama.
Oker akot gumboot.
Kwa majina naitwa Moses Kaptich. Sisi watu ya bodaboda tumeumia kwa hii barabara. Tunakwama kila wakati, unabeba mzigo mpaka unaanguka, unaumia juu barabara ni mbaya. Na viongozi hatujui viongozi wamepotelea wapi. Tukiuliza hii njia mbona itengenezwe hii njia, mara wanatuchanganya, mara hatujui ni ya county, sijui ni ya nini. Sasa hatuelewi. Sasa sisi watu wa boda tumeumia sana na tunataka tutengenezewe barabara juu tunaumia sana. Hata saa hii kuna kazi ile nilikuwa nataka niende, lakini njia ni mbaya na ni mzigo chenye napeleka ni mzigo. Sasa nimekwama, hakuna kazi nafanya. Ukitaka hata kupeleka customer unapeleka unaangusha kwa njia juu barabara ni mbaya. Sisi watu wa boda tunaumia sana. Chenye tunataka tutengenezewe njia. Kama hawataki watutengenezee njia waseme juu, alafu sisi tu tujitokeze tujitengenezee. Hakuna haja tuumie kila mwaka, na tunasikia tukiambiwa ati iko pesa ya kutengeneza barabara na hatuoni barabara ikitengenezwa. Kwa niaba ya watu ya boda sisi tunasema tunataka tutengenezewe njia. Hii ni maandamano ya warm up. Wasipokuja kutengeneza, tutafanya maandamano kubwa ile tutaenda mpaka kwa DC. Tuambiwe tutapitia wapi hii vitu tumepanda kwa mashamba, tutapitia wapi? Sina mengi, nashukuru. Kikale. Kwa majina ni Moses Kaptich. Kamwa yole kwa niaba nebo biikab bodaboda ko kikeumian eng orani. Kibendi sikebutyoti imuti customer imilde koumian keumianso. Aya ilen isut mosigo, isute mosiget ake kowirten pikipiki anan koumisa, inakuwa koek ng'alek chechang kokeny, yani iboisien rabisiek chechang iwinyoigei juu nga makichobe oret. Ko kakimwa achek biikab boda kelen kimache komwowech viongozi, kimache kechobwech oret. Mabo kiy sikekosokosi kele mi rabisiekab oret akorok komakikere kechobe oret. Kimache komwowech ngomi rabisiek anan ngokiam rabisiek komwowech. Kechopchigei oret is ara kiyoe nee is? Ngap kikeumian muda mrefu ochei. Kenyisiek chechang ochei kebwoni kele kanyikechop oret. Kenyekeberberat kendenat ng'ung'unyek olo akebechigei. Kenyit nerube kenyekeberberech kuno akoi au kiberberech akoi au. Ako mi rabisiek chekelen bo sijui county nini. Kiberberech akoi au. Ko kalen ane kwa niaba nebo biikab bodaboda kemoche achek kechobwech oret. Ye makichobwech oret kebendi maandamano akoi kap DC. Matinye chechang.
Olal pikipikishek sore.
Watu wapitie hapa. Enda mbele. Hii ni gate ya Boni. Haki yetu. Kole haki yetu. Haki yetu. Kole haki yetu.
Haya mama, ngiro nekanyone we?